Mungu wangu nasema asante. Kwa Mungu Baba, kwa maana fadhili zake zinadumu milele na milele. Amina. Haleluya, milele na milele. Amina. Baba, tashukuru, tutaimba haleluya, tutaimba asante, twasema asante kwa kuwa fadhili zako zinadumu milele na hata milele. Asante. Tarehe 1 mwezi wa 6, jina lako litukuzwe Yesu, jina lako lisifiwe. Mioyo yetu iendelee kushukuru, kufurahia na kukutukuza. Wewe ni mtakatifu, Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye na neema, uliye na rehema, Baba uliyejaa utukufu na nguvu tele tele. Ufalme wako ni wa milele, fadhili zako ni za milele. Asante ya kwamba rehema zako ni kuu na za milele. Jina lako Yesu litukuzwe, litukuzwe. Asante kwa tarehe 1 mwezi wa 6. Asante kwa miezi 6 iliyopita. Asante kwa hii 6 tena, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba fadhili zako zikawe nasi tena. Moyo wangu wa shukuru na mioyo yetu ikakushukuru ikakutukuze tena katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wapendwa watu wako tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa na hata sasa na kuendelea tena. Fadhili rehema zako zikawe na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu wakati wote. Baba, asante kwamba umekusudia mema na si mabaya. Mabaya yoyote yaliyokusudiwa sasa yaendelee kuharibika na kushindwa na kutoweka kabisa mbele yetu, nyuma yetu, wakati wowote. Asante kwa habari njema, asante kwa wema, asante kwa fadhili njema Mungu wetu, katika jina la Yesu. Endelea kutuangazia nuru za uso wako. Naomba utakaso, tutakase kabisa tulipokosea miezi 6 iliyopita. Naomba turehemu, tutakase kabisa, tuhurumie Mungu wa huruma, tufunike damuni mwako tena kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba turehemu, tusamehe, tupe kuanza upya kabisa miezi 6, nusu mwaka iliyobaki, kwa roho na kweli tukuabudu, tukutumikie, tuifuate njia yako na mapenzi yako, tukayaishe mapenzi yako Baba. Ninaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai na kwa damu Yesu Kristo Mfalme. Asante kwa huruma zako nyingi na kwa rehema zako zilizo kuu, Mungu wa utukufu na Baba wa milele yote, kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu, lenye uweza. Asante Mwokozi. Amen. Haleluya. Amani, furaha, baraka za Bwana Yesu zijaze moyo wako na maisha yako. Hongera sana kwa mwezi wa 6 tarehe 1. Mungu aendelee kukufunulia na kukujaza neema na moyo wako uendelee kujaa habari njema, maisha yetu yajae habari njema, kazi zetu zikajaa habari njema na kila kitu chetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Litukuzwe jina la Bwana. Mwezi wa 6 na habari njema kutoka mbinguni. Tujifunze habari hiyo. Mwezi wa 6 na habari njema kutoka mbinguni. Mbinguni kabisa, habari njema. Hebu tuone Biblia inavyosema kwa habari ya neno hili, habari njema. Naam, Luka sura ile ya kwanza, nitaanzia na mstari wa 26, nitakwenda mpaka wa 36 na wa 37 pia. Luka 1:26. Mwezi wa 6 ni wa kipekee, una kitu cha kiroho kikubwa kutoka mbinguni kabisa. Haleluya. Ninasoma mstari ule wa 26 na kuendelea. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Maanake kuna salamu za aina nyingi. Aha, lakini anayoipokea huyu, tuone mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope, usiogope. Haleluya. Usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo na hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Yaani bado hajaingiliana kimwili. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tazama, angalia tena mstari wa 36. Tazama tena, tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen, haleluya. Baba, Roho Mtakatifu, asante kwa ujumbe huu, neno hili takatifu. Naomba Roho Bwana uliye neno, tujaze neno lako, ufunuo na maarifa na akili zetu zifunuliwe kwa jina la Yesu, amen. Mwezi wa sita na habari njema kutoka mbinguni. Ni mwezi wa sita ambapo mbingu zinatuma ujumbe kupitia malaika Gabrieli kupeleka habari za pekee sana kwenye mji wa Galilaya palipokuwa au Nazareti, kwa Bikira Maria au Mariam, kwa Mariam ambaye alikuwa ni mchumba tayari ameposwa na Yusufu. Naam, na mstari wa 20 anasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Akama tayari anamletea habari njema za kwamba umepewa neema. Salamu, wewe ni mpewa neema, umepata neema. Haleluya. Hata unayesikia habari hizi sasa, kwa sababu unasikia haya mahubiri kutoka hapo, manake umepewa neema. Anamwambia umepewa neema. Salamu uliyepewa neema. Aha, Bwana yu pamoja nawe. Habari njema kutoka mbinguni ni kwamba umepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Mariam anaambiwa Bwana yu pamoja nawe. Na ziwe habari njema kwangu na kwako kwamba ni tuliopewa neema ya Yesu na Bwana yu pamoja nasi mwezi wa sita wote na miezi yote sita iliyo mbele na miaka na miaka iliyo mbele yetu, kwa kuwa Mungu wetu tangaza mwisho tangu mwanzo. Haleluya! Asifiwe Bwana kwa mwezi wa sita tarehe 1 hii. Bwana yu pamoja nawe, ndizo habari njema. Bwana yu pamoja nawe, umepewa neema. Bwana yu pamoja nawe, ndizo habari njema ambazo tunatakiwa kuzipata. Mstari wa 29, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Ziko salamu za aina mbalimbali. Wengine wana salamu mbaya, wengine wamekusudia kuletea salamu mbaya, habari mbaya, kukutengenezea habari mbaya ofisini, kazini, kwenye ndoa, kwenye familia. Wamekusudia kukutangazia au utangazwe vibaya, upelekewe habari mbaya mbaya, wakuone mbaya, uitwe mbaya. Kwa jina la Yesu, mwezi wa sita huu tunafuta habari mbaya zilizoandaliwa. Futa kwa maombi habari mbaya zilizotengenezwa, zilizokusudiwa kukupata, zisikupate kwa jina la Yesu, na mimi zisinipate, wala watoto wangu, wala nyumba yangu, wala huduma, wala maisha. Nafuta kwenye ulimwengu wa roho, futa habari mbaya. Tunahitaji habari njema za mema ya kimbingu. Hizi ni habari kutoka mbinguni moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ni watu ambao Mungu ametukusudia na anapenda tuzipate habari njema, habari njema za mema ya kimbingu ambazo Bwana amezikusudia kwamba tuzipate hizo habari njema. Shalom sana, habari njema za mema ya kimbingu. Litukuzwe na lisifiwe jina la Bwana. Habari za mema, mema ya kimbingu. Naam, naam, naam. Ndipo anasema basi naye akafadhaika sana, akasema ni habari gani? Ni salamu ya aina gani hii? Ni salamu ya namna gani hii? Ni salamu ya namna gani? Akaambiwa ni salamu ya mema, ni salamu iliyojaa mema, ni salamu iliyojaa mema tele ambayo unaletewa kutoka mbinguni. Akaambiwa pokea. Sasa moyo wake ukapokea, na anaambiwa usiogope, usiogope. Kuna habari mbaya za kuogopesha, kuna habari ambazo hazina mema, huleta kuogopesha, kuogopesha, lakini kumbe tunatakiwa kuzipeleka habari njema na kuzipokea habari njema. Tusiwe wapeleka habari mbaya wala kupokea habari mbaya, zikatae. Unajua kabisa huyu ni mleta habari mbaya, zipinge, zikatae. Naam, akaambiwa usiogope, habari zinazokuja, habari tunazokuletea ni njema, ni njema. Umepata neema kwa Mungu. Tazama, unachukua mimba na kuzaa mtoto ambaye ataitwa jina lake Yesu. Jina lake Yesu maana yake Mwokozi, atakayeokoa ulimwengu na dhambi zote na uovu wote. Ni mwana wa aliye juu, Bwana Mungu Baba yake muweza wa yote, atamiliki. Anapewa habari ya kumiliki, habari za kumiliki kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita ni mwezi ulioleta habari za kutangaziwa mema, za kutangaziwa usiogope. Na tena salamu iliyo njema, na ya kwamba ni mwezi wenye habari hizi za kumiliki, kuletewa habari za kupewa uweza, wokovu. Ni habari za kuletewa wokovu, habari za mbinguni za kuleta wokovu, ukombozi, kubadilishwa maisha kutoka maisha ya dhambi na kuwa na maisha ya utakatifu. Haleluya! Ni mwezi wa habari njema. Habari hizi zikawe kwetu, na anaambiwa atamiliki nyumba ya Yakobo, mstari wa 33, atamiliki. Habari njema, kumiliki. Pata moyo wako na maisha yako kumiliki. Mwezi wa sita ung'ang'anie kwa maombi, mwambia Bwana zile habari njema zilizotoka mbinguni na kusema habari ya kuletea ukombozi, na nikaletea ukombozi kwa Yesu Kristo, na habari njema hizo pia ni juu ya kumiliki. Basi unatakiwa tuwa watu wa kumiliki, kutawala na kumiliki. Biblia inasema wapole watarithi nchi, wapole watamiliki. Weka unyenyekevu na upole ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, uendelee kumiliki. Haleluya. Anaambiwa Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ni habari njema kujiliwa na Roho Mtakatifu na kujazwa na kuwezeshwa katika lile ambalo linatakiwa litokee, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bali tunahitaji habari hizi, maisha yetu yawe hivyo, tuwe ni watu ambao kile kitakachozaliwa kinazaliwa kitakatifu, maisha yetu yakazae kitakatifu. Ni mwezi wa kuzaliwa, ni mwezi wa kuletewa, ni mwezi ambao habari za ukombozi zilikuja, habari za wokovu za kuleta wokovu na watu kuokolewa zililetwa katika jina la Yesu Kristo. Anaambiwa tena, tazama, na mwezi huu ni wa sita pia, mwezi huo tena ni wa sita, na kwa Elizabeth habari njema zikawepo, kwa akazaliwa Yohana mtangulizi aliyemtangulia Yesu kumleta habari njema, na ni anazaliwa mtu ambaye pia analeta habari njema, analeta habari ya wokovu, akatanguliza yule ambaye atakuja ili aje alete kukamilisha hizo habari njema, nguvu iliyoko, ukombozi na baraka zilizopo kwenye habari njema kutoka mbinguni. Yohana akazaliwa, naambiwa ni mwezi wa sita. Kwa hiyo mwezi wa sita una kitu kikubwa cha kimbingu cha kiroho. Mwezi wa sita una jambo kubwa la kipekee la kiroho. Mwezi wa sita una jambo kubwa sana la kipekee linalotoka katika mbingu. Basi ung'ang'anie, tuendelee kumwambia Baba zile habari njema habari za kukombolewa, habari za kumiliki, habari ya kutokuogopa, kwa sababu habari njema hizi hazileti roho ya uoga, zilileta habari za roho ya ukombozi, roho ya wokovu, roho ya Bwana, sio habari za kutetemeka, kuogopa na hofu. Anaambiwa hapana, na kuletea habari zilizo njema. Habari njema ni muhimu sana kwenye maisha yetu, na tunahitaji kuzipokea na kuwa nazo. Sisi tupeleke habari njema na sisi tuzipokee habari zilizo njema. Akaambiwa, umepokea habari njema, umepata neema, umepata neema. Mwezi wa kutangaziwa kuwa na neema, mwezi wa sita, mwezi wa neema. Ona umuhimu wa habari njema kwenye maisha ya mwanadamu. Mithali 15:30. Mithali 15:30, tuone umuhimu wa kuwa na habari njema, kuzipeleka na kuzipokea. 15:30 anasema hivi, Mithali 15:30 anasema, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema hunenepesha mifupa. Habari njema hunenepesha mifupa. Tafuta na furahia na ongozwa na Roho wa kimbingu kupokea tabia ile ile, roho ile ile, mwenendo ule ule ambao mwezi wa sita ulileta habari njema ambazo zilienezwa kwa dunia yote na zikaleta furaha iliyo kuu. Nasi tuwe ni watu wa kupeleka hizo habari njema ili wengine wazipokee hizo habari njema. Anasema habari njema hunenepesha mifupa. Habari njema hunenepesha mifupa. Habari nzuri zinaleta afya mwilini, zinaleta baraka moyoni. Usikubali kuwapa watu habari zilizo mbaya mbaya, tafuta kuwapelekea habari zilizo njema. Na Biblia inasema tazama ni mizuri kama nini miguu ya mtu aletaye habari njema. Tazama ni mizuri kama nini miguu ya mtu aletaye habari njema. Kwa jina la Yesu tuzisambaze habari njema, habari njema, habari njema. Angalia, anasema mifupa yenyewe unenepa, upata afya, pata baraka kwa habari zilizo njema katika jina la Yesu. Mithali 25:25 pia. Mithali 25 mstari wa 25 anasema habari nyingine nzuri kabisa. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Habari njema itokayo katika nchi ya mbali, ndivyo ilivyo habari njema. Kama vile mtu mwenye kiu sana, amekaukiwa sana, anapopata maji mazuri matamu ya baridi, burudisho kubwa linatokea moyoni, linatokea kwenye mwili wake, anafurahia, anaona nguvu, anajaa nguvu. Akinywa yale maji anapata nguvu, anapata furaha zaidi. Ndivyo ilivyo habari njema. Habari njema. Na wana wa Mungu wanatakiwa kuwa na habari njema tu mioyoni mwao, vinywani mwao, wazitangaze, wazihubiri, wazisambaze hizo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Peleka habari njema, pokea habari njema. Na Biblia yasema habari njema zilipokuja zilikuja na neno usiogope, umepewa neema. Kitakachozaliwa ni kitakatifu. Mwana wa aliye juu atamiliki, umiliki. Habari njema zinakuja na kutueleza juu ya sisi kupewa umiliki tawala. Kumbuka Luka 10:19, Yesu anasema ametupa sasa tayari amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, kwa sababu yeye alikuja kwa habari njema, amebeba roho ya habari njema, roho ya habari njema, nasi tumeipokea, kwa sababu tunasema unabii upo, kwa kuwa sisi ni wana wa kinabii, ni wana wa manabii. Huwezi kusema unabii haupo, unabii upo. Ya, wa uongo wapo, lakini hata wainjilisti na wachungaji wa uongo wapo. Unabii upo, unabii upo, huwezi kukataa unabii. Upo hata sasa, sababu tumezaliwa, tumepewa hiyo roho, kwa hiyo iko ndani yetu. Ainuliwe Bwana milele na litukuzwe jina lake milele. Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49. Jina la Yesu litukuzwe sana. Isaya 40 na mstari wa 9. Ninakwenda kusoma Isaya 40 mstari ule wa 9. Isaya 49 pia anasema hivi: Wewe hubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe hubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Aha, mstari wa 10 anasema tazameni Mungu wenu. Mstari wa 10 anasema tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele yake. Mstari wa 11, atalisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mkononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Hizo ndizo habari njema. Bwana atakuongoza pole pole. Tazama zinapokuja hizi ujumbe unaambiwa wewe hubirie katika Sayuni, wewe upelekaye habari njema, paza sauti, hubiri habari njema, paza usiogope. Mpeleka habari njema haogopi, na mpeleka habari njema apeleke habari za watu kuogopa, ila habari njema za kumjua Mungu, za kutoka uovuni ili wasiangamie, alafu waje kwenye mema ya Mungu waokolewe, waishi katika furaha na neema tele. Na ndipo zinasema hizo habari njema, tazama Bwana Mungu atakuja, atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Hizi ni habari njema, huu ni unabii. Habari njema zimekuja kinabii. Sasa habari njema zimekuja na roho ya unabii. Sasa pia nikasema tuna roho ya kinabii ndani. Kwa hiyo manabii wapo kwenye kanisa, kwenye dunia hii manabii wa kweli wapo, wapo kabisa wa kweli. Achana na wale wa uongo, wa kweli wapo. Hata Agano la Kale lilikuwa na manabii wengi wa uongo pia. Watumishi wa uongo, wachungaji wa uongo walikuwepo hata Agano la Kale. Kwa hiyo hata Agano Jipya lina wote pia. Haleluya sana milele yote kabisa kabisa. Anasema habari njema, anakuja na utawala. Ndio habari za kuja kwa Yesu ziko hapa sasa, ni utabiri huu kwa habari ya Yesu. Atalisha kundi lake kama mchungaji. Kumbuka Yesu ni mchungaji wa kondoo. Nasema mimi ndimi mchungaji, tena ni mchungaji anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Haleluya! Atalisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mkononi mwake na kuwachukua kifuani. Neema ya Mungu ya ajabu hii. Atawaongoza polepole. Kumbuka Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, Mathayo 11:28 mpaka 30. Anasema kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya! Taratibu kabisa anatupa. Ni neema ya ajabu, tuitumie neema hii. Habari njema za mwezi wa sita, beba hizo kwa jina la Yesu. Tembea katika habari njema, habari njema. Bwana akujaze. Anasema analeta habari nzuri za kupewa umiliki, utawala na kuondolewa uoga na maisha mabaya katika jina la Yesu. Asifiwe sana Mwokozi, atukuzwe milele kwa neema yake, kwa jina la Yesu lipitalo kila jina, lenye uweza, lenye nguvu. Mathayo 11 mstari ule wa 4. Naenda kuisoma pia Mathayo 11, Mathayo 11 mstari ule wa 4. Mathayo 11 mstari ule wa 4. Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayo yasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Na masikini wanahubiriwa habari njema. Ujio wa Yesu umetuletea kusikia habari njema. Masikini, vilema, vipofu, viwete, wenye vifungo na taabu wafunguliwe. Kwa hiyo mwezi wa sita umetuletea mleta habari njema na zikaeneza roho ya habari njema, hiyo roho ya watu kupelekewa kupokea habari njema. Kwa hiyo roho huyu au ufalme huu uliokuja na habari njema unatuwezesha nasi kuwa watendakazi wa Bwana wenye habari zilizo njema, watu kuokoka, watu kuponywa, watu kufunguliwa, vipofu, viwete, watu walio maskini, maskini yani wahitaji, Wa mwilini na wa rohoni wapate habari njema. Yesu ni mponyaji, Yesu ni mkombozi, Yesu ni wa baraka, Yesu ni wa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana na litukuzwe sana. Kwa hiyo Yesu anazo habari njema kwetu, na mwezi wa sita ndipo zilikuja taarifa, ilikuja taarifa ya kimbingu. Kwa hiyo utazame mwezi wa sita kiroho zaidi, kwa namna ya kipekee zaidi, kwamba umebeba kilicho cha rohoni na ambacho kimebeba habari zilizo njema kabisa, habari zilizo njema sana kwa ajili ya maisha yetu, habari zilizo njema kabisa kwa ajili yetu. Habari na Yesu anamwambia nendeni mkamwambie Yohana ambaye amesema tumuulize huyu aliyeonekana ndiye. Naambia mwambieni habari njema ni hizi, vipofu wanaona, viwete, viziwi, watu wanafunguliwa, habari njema zimekwisha kuja, walio gerezani wanatoka gerezani kwa jina la Yesu mwenye habari njema. Walio na vifungo na huzuni na taabu wanafunguliwa kwa sababu mleta habari njema analeta habari njema za kuponywa kwao kwa jina la Yesu. Mioyo yetu ikajaa habari njema sasa na siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi zetu zikashibe habari njema, tukawe nazo nasi tukazieneze, tukazisambaze kwa wengine, kwa wengine katika dunia yote, katika jina la Yesu. Jazwa roho ya habari njema. Malaika akamwambia usiogope, nimekuletea habari njema. Nami nasema kwa jina la Yesu, na wewe usiogope tena, usiogope tena. Habari njema ni hii kwamba umepewa neema mbele za Bwana kwa kuwa unamwamini na umeamua kuachana na uovu sasa, basi umechaguliwa tena, umeonekana wa thamani, tunaonekana wa thamani machoni pa Bwana, na tumepata neema kwa Bwana, na tena tunapewa roho ya Bwana ya kueneza habari njema. Eneza habari njema, ubiri. Anasema tena, paza sauti, usiogope, waambie watu kosa lao, waambie watu uovu wao. Simama imara na kujua mambo yako yameletewa habari njema. Biashara yako, ndoa yako, ujana wako, familia yako, maisha yako, malango yako, kila kitu chako Bwana ameleta habari njema. Mema yatupate, sio mabaya. Akusudii mabaya, anatuwazia mema. Anasema nawawazia mawazo yaliyo mema. Hizo ni habari njema za kimbingu. Mbingu zimejaa habari njema. Habari mbaya wanatengeneza wanadamu wenyewe na shetani. Kama kwenda motoni, mwanadamu anatengeneza hiyo mipango na mengine mengine ni mwanadamu mwenyewe, lakini Bwana ana mema tele, amekusudia mema tele kutuokolewe kabisa. Oh, fadhili zake ni nyingi na rehema zake ni kuu sana. Amejaa utukufu na nguvu. Bwana akubariki mwezi wa sita kwa jina la Yesu, ukaone upenyo, uweza na nguvu, ukamshangilie Bwana, ukamfurahie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu aendelee kukupa ufunuo sana juu ya mwezi wa sita katika jina la Yesu, uendelee kusikia na kufahamu yaliyo mapenzi ya Bwana. Baba, asante sana kwa neno hili, ninakushukuru Mfalme. Habari njema zikaongezeke kwa watu wako, mioyo yetu ikajaa habari njema, vinywa vyetu vikatamke mema kwa watu wote pote katika dunia. Kwa jina la Yesu naomba ile roho ya kimbingu ya mwezi wa sita iliyoleta habari njema, Baba, itukalie juu na ituingie ndani yetu, tuwe watu waliojaa habari njema. Reseinanika yeposraku rodobosai yesarabudi. Oh, nguvu mpya ingia ndani yako mpendwa, mawazo ya hofu na uoga yaondoke, roho ya uchungu na wasiwasi yaondoke. Taarifa mbaya tunazikata kata, mipango yake tunaifutilia mbali. Bwana ruhusu sasa kusikia habari njema. Hawa walioandaa habari mbovu mbovu na zifutike na zifungia milango kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umetupenda na unatujaza mema kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu. Shibishwa habari njema mpendwa, shibishwa habari njema moyo wako. Ona furaha ya Bwana na imani na ushujaa na uhakika wa kushinda na kufanikiwa katika jina la Yesu. Funguliwa, vifungo viondoke, vya ndani, vya nje, viachie maisha ya wana wa Mungu, maisha yako yawe huru kabisa ya furaha na amani tele kwa damu ya Yesu. Shibishwa, shibishwa, jazwa tele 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 hiyo neema na furaha ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uweza wako. Moyo wa mtu huyu ukaondolewe hofu, uoga, mashaka na mabaya yaliyokaa ndani yaondoke kabisa, mawazo mema yaingie, yamjaze, yatujaze, habari njema zijaze maisha yetu, ndoa zetu, familia zetu, malangoni petu, taifa letu, kanisa liendelee kutangaza habari njema za wokovu, watu kufunguliwa, watu kuponywa, na ufalme wako Bwana E Bwana, utujaze ukawajaze watu wako kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita ukaendelea kutakasika na kututakasia, kutupatia habari zile njema, ile roho ya habari njema kutoka mbinguni ya mwezi wa sita Baba, ienee kwa vijana, kwa watoto, kwa wazee, ienee kwetu watoto wako tukuaminio, ikaendelee kuongezeka na kuongezeka, ikaendelee kutujaza na kutujaza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nakusihi mwezi wa sita ukatumike kwa jinsi ya rohoni sana, nafsi zetu, nafsi zetu, nafsi zetu zikashibishwe na mema na kutangaza nasi hizo habari na hizo na uweza na uweza na uweza katika jina la Yesu. Amina. Bwana akushibishe, Bwana akubarikie sana, ufurahie sana mwezi wa sita na kuendelea na kuendelea, furahia ikaendelee na habari njema zikaendelee, zikaendelee na miaka na miaka na miaka. Amen. Haleluya. Resa ya namayu. Furahie Bwana. Karibu sana kwenye YouTube channel hii, inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Shirikisha wengine, share na wengine. Naomba kumbuka kusubscribe pia kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kusubscribe. Ujumbe huu utaendelea tena, tutaendelea tena siku ya kesho. Tutazidi kuziona, Biblia imeeleza vizuri, tutazidi kuona. Tutumie mwezi wa sita, kuna mambo makubwa mengi tutayapokea, makubwa ya baraka kiroho, kiuchumi, kimaisha. Kuna mambo mazuri yatatokea kwenye maisha yako. Karibisha mwingine, na siku ya kesho somo litaendelea kwa habari hizi njema. Mwezi wa sita ulioleta habari njema, iko roho, kuna jambo kubwa kwenye somo tutaendelea kuelewa. Barikiwa sana. Kumbuka jambo hilo la kusubscribe na share na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kutuombea kwa safari za injili ambazo tunajiandaa, tutaenda huko na huko vijijini kuhubiri injili ya Bwana Yesu. Karibu shiriki nasi, karibu sana. Karibu pia. Tunatarajia kabisa kuianza kazi ya ujenzi wa madhabahu Nuru Ministry. Tumepata hii neema sasa na habari hizi mwezi wa sita, habari njema za kujenga madhabahu ya Bwana huku kiharaka. Karibu sana kwa ajili ya ushiriki wako kutumjengee Bwana madhabahu, mahali watu watakaa mchana na usiku wakiomba, wakiimba na kuomba. Hatujengi kanisa, tunajenga eneo la maombi kapokaa. Tutasikia neno na sifa zitafanyika hapo, na watu wahubiriwe na watu wakae hapo, wengine wakeshe walale wakiomba. Karibu, kazi hiyo inaanza sasa. Bwana akubariki sana. Karibu na namba za kuwasiliana na mimi au wale wanaotaka kuachilia sadaka utaziona hapo chini. Na sasa pia nitakuwa nawaletea akaunti ya huduma hii ya ujenzi wa madhabahu. Nitawaletea tu, naamini inawezekana kuanzia kesho. Karibu sana na Bwana Yesu aendelee kujaza neema. Namba ni 0787 62 75 91. Utaziona hizo namba hapo chini ya simu yako, pia tutaziandika hapo. Hiyo ni ya Airtel 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Habari njema, mwezi wa sita mwema umebeba mema ya kimbingu, taarifa njema za kimbingu zilizo za kipekee. Bwana akufunulie wingi wa neema na amani, shibishwa mema, utukufu ni kwa Bwana. Mambo yako yanakwenda kufunguliwa kabisa, na Bwana anakwenda kukupa nafasi nyingine nzuri, na utamshangilia na kumshangilia na kushuhudia. Haleluya, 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 haleluya.